Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Serikali za Mitaa Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Haji Omar Kheri ametoa mwezi mmoja kwa mabaraza ya manispaa yote Zanzibar kukaa pamoja na kujenga mikakati ya kulimaliza tatizo la uchafu katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar. Agizo hilo linakuja kufuatia kuwepo kwa maswali mengi yaliyoulizwa katika kikao kijacho yatakayoulizwa katika kikao kijacho cha Baraza la Wawakilishi na wajumbe wa baraza hilo. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi kutoka Zanzibar.
Ni ziara ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Zanzibar, kikubwa kuangalia maeneo yote ya mradi wa huduma za kijamii Zanzibar ZUSP, hasa katika maeneo ya taka, ambapo wamesema kwa sasa Zanzibar kumekisiri uchafu katika maeneo mbalimbali. Hivyo amewataka madiwani wa wilaya zote kuhakikisha wanakaa pamoja ili kuliondosha kabisa tatizo la uharibifu wa takataka ovyo katika viunga vya mjini.
Sio chini ya bilioni 12 kwa huu mradi wa ujenzi wa jaa, lakini mradi mzima unafika karibu dola milioni 50, 55. Mwanzo kwa mara ya pili. Mara ya kwanza dola milioni ngapi? 38. 38 na 55, wachapa hesabu ngapi hizo? 80 ni sawa na bilioni 170 za Kitanzania. Serikali imeinvesti kwenye manispaa, ni pesa nyingi, na yote hii serikali inafanya kwa madhumuni ya kutaka kuona mji unakuwa safi au miji inakuwa safi.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetenga zaidi ya bilioni 12 kukarabati jaa hili ili liweze kuwa la kisasa ambalo pia litaweza kukusanya taka zote katika manispaa ya mji wa Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.